Nimebeba tu something small, but it means a lot actually.
Oh. Yeah, hutaki kutuonyesha.
Ndo hiyo naenda kumvisha kwa kidole. Yeah. 'Cause tumekuwa pamoja long time and I think it's time, we tie the knot like for good. 'Cause mi nampenda, yeye ananipenda. Tunapenda, naheshimu bwanangu tena vibaya. Kwanza nikifika tu hivi tukimalizana mambo ya proposal, ni mkande kande kidogo before tuende dinner.
Hello guys, maswala kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. So guys, unajua leo pia niko na mgeni hapa hivi manze. Alinipigia simu akaniambia, "Msafiri, uko wapi manze, nakutafuta, nataka ukuje tuongee na wewe, kuna kitu nataka unisaidie." Nilo so kufika nikapata kumbe ni a KDF officer ananipigia simu, alafu kumbe ni dem tena, unaelewa? Yeah, so nataka nimuulize jina yake atuambie, alafu pia atuambie shida yenye ako nayo tuone kama tunaweza msaidia. Yes, uko aje?
Niko poa, uko aje?
Mimi niko poa.
Kwa majina naitwa Sally. Nimekuwa nikiwatch YouTube zako zinabamba na nimependeza, yani unapendeza vile unakuwa ukisaidia watu, imekuwa ikinifurahisha. Na mi nikasema leo lazima nikutafute hata mi unisaidie. Nimebarikiwa niko na mchumba.
Oh.
Yeah,
So kwanza unafanya kazi gani? Tuanzie hapo ndio watu wajue, mafans wajue, si ndio?
Aya, mwanzo mimi ni ofisa wa KDF.
Oh, wewe ni ofisa wa KDF. Ehe, sijaipatana na ofisa KDF ni dem.
Ndo mimi sasa hapa, ndo mimi hapa sasa tumepatana leo.
Ehe. Haya.
Nimekuwa nikikuwatch kwa YouTube lakini leo nimesema I'm getting one on one with you.
Okay, I'm here now. Just talk to me.
Yeah, it's nice to meet you.
I'm happy.
Yeah, so mi ningependa unisaidie, niko na mchumba, tunapendana, tunapendeza. Yaani roho yangu imerithika naye kabisa. Yeah, ningetaka tu kufanya jambo fulani hapo. Jambo ambalo najua wewe tu ndo unaweza kunisaidia.
Jambo gani? Unajua kuna ingine unaweza sema naweza kusaidia upate siwezi kusaidia ingine ama ni gani? Niambie tu nijue.
Ah. Well, what I want to do, I'm planning to propose to my guy.
Oh, to propose.
Yeah.
Wow. Unajua watu wengi wanasemanga, "Oh, boy ndiye anafaa kuproposia dem, sijui nini na nini," unaelewa? Eh.
But me, I think mapenzi haina boundaries. Ukishapenda mtu na Mungu amekubariki uko na huo uwezo, why not? Eh.
Unajua nyinyi mnakuanga wakali sana. Unajua tunawaogopa saa zingine.
Ah, ah. Si unaelewa ni kazi. Sometimes hata ukiwa kazini inabidi una nini unakuwa mkali kidogo. But ukinipata nyumbani niko different. Maybe one time utakuja nikiwa na mzee huko ukuje lunch hivi ama dinner.
Kwanza sasa uko in uniform, unaelewa? Unajua sasa mbona nasema tunaogopa? Saa zingine tunafanyanga hivi, tunaenda kwa nyumba, alafu maybe mnaanza kuleta ile maneno, oh, mko na bibi uko na kapisto nini, unajua vitu kama hizo.
Aha.
Eh, mnaleta fujo mingi huko. But I hope mmesema apart from work, ukiwa nyumbani na mpenzi wako, mambo inakuanga ni normal, si ndio?
Kabisa kabisa ni tofauti pale mambo ya kazini na cha kazini. Nikifika nyumbani nakuwa mke. Eh.
Oh. Haya basi haina shida hiyo.
Yeah.
So, sasa ndio umetoka holiday ama mmekuwa naye kwa nyumba ama sasa hapo ndio nataka nielewe vizuri pia.
So kwa sasa hivi tumepewa long holiday na ningependa sana hii long holiday ni spend na mpenzi wangu. Tunapendana sana, tumekuwa pamoja a long time sana. Tumepitia mambo mingi, tumeovercome a lot. And I feel it's a good opportunity to show my love to him. Hata babangu amekuwa akitusupport, babangu ako majuu.
Oh, babako ako majuu US ama?
Eh, ako US.
Ndio ya mama?
Mama ako tu within.
Oh.
Eh, around Kenya, yeah. But my dad amekuwa big support in our relationship. Ametusaidia kutoka tukiwa chini. Hata ile nyumba tunaishi sasa hivi ni ametusaidia hata kujenga.
Oh, wewe na mpenzi wako.
Mi na mpenzi wangu ametujengea mansion.
Oh, umewajengea mansion.
Yeah, it's a big one. Ngoja utaona.
Oh.
Yeah.
Wow, that's good.
Hata si mansion peke yake, hata pia bado tuko na mabiashara zingine ambazo tumefungua, ambazo mume wangu amekuwa akiziangalia wakati mi niko kazini.
So sasa anajua unakuja ama ajui?
Yes. Ni surprise.
Oh, ni surprise.
Yeah, it's a surprise. I want to surprise him. I want to show him how much I love him. Hata mi nijue ama ananipenda vile mi nampenda, you know.
But kwanza wewe unampenda?
Ah, kabisa, mi I love my man, nampenda tena sana. Yeah.
Huko hujapata kama mtu huko bado.
Hamna, hata hawezani, hawafiki. Yani my man is 10 over 10. Ah.
Your Man is 10 over 10.
10 over 10. Wale wa huko afiki. Hakuna mwingine. Hiyo holiday nimesema hata siendi kwingine, naenda straight to my man. Nimpatie surprise.
Sasa unajua umekuja holiday, unajua mizigo umeniambia kuna mahali umewacha kwanza ndio uende ufanye malize na mambo na surprise.
Absolutely.
So hiyo proposal utaenda na nini huko kwanza?
Sasa wewe unataka niseme kila kitu?
Ama tupee clue basi, si ndio? Mafans wajue clue.
Nimebeba tu something small, but it means a lot actually.
Oh. Yeah, utaki kutuonyesha. Ni sawa basi wewe ficha tu tukifika huko tatu.
Hapana, sitaki watu waone saa hizi. Let them see when you get there. Yeah.
So hiyo unaenda kumpropose umwekee mahali. Ni kwa kidole ama?
Ndo hiyo naenda kumvisha kwa kidole. Yeah. 'Cause tumekuwa pamoja long time and I think it's time we tie the knot like for good. 'Cause mi nampenda, yeye ananipenda. Tunapendana. Plus pia nataka nione if it's a real thing. He loves me the way I love him. Yes.
Wow. Sasa mko na mtoto ama?
We are heading there.
Oh, sawa basi poa.
Yeah. It's a journey. We are heading there, but tuna hope very soon to have kids. Yeah, 'cause yeye anapenda watoto, pia mi napenda watoto. Yeah.
So sasa hiyo una plan kufanya hiyo proposal ndio mfanye harusi baadaye.
Ndo hiyo sasa, niende nimpige surprise, mambo yaende shwari. Alafu harusi tutakualika pia.
Mnialike nikuje hapo bana, unaona?
Yeah, mpaka tukualike kuja kule pilau. You know, it's a good thing to share happiness.
Haina shida basi, mimi nimesikia.
Ndo hiyo sasa.
So umesema mamako ako within lakini babako ako US nini?
Ndo hiyo sasa.
Alafu umesema pia amekuwa kwa support sana. Na bwana wako umesema anafanya kazi kweli ama?
Kabisa. Bwanangu ni yeye anashughulika na biashara zetu.
Oh, so hakuna kazi anafanya.
Ni yeye sasa yeye ndo amesimamia biashara zetu zote. Yeye ndo ana manage.
Yeye ndiye ana manage kila kitu.
Hata kwa nyumba hiyo mansion nakwambia ambayo babangu ametujengea, yeye ndo amekuwa akiitunza when I'm at work most of the time.
Hey, but you are so lucky manzi, unajua babako kujengea mansion, there must be a reason behind it. Umekuwa msichana mzuri.
Neema.
How comes akakujengea hiyo mansion?
Ni neema za Mungu, alafu na bidii pia, 'cause pia my dad ndo afike hapo, hata mimi nimekuwa nikimsupport na mzee wangu. Yeah, so imekuwa hata Mungu akambariki akasema mbona saidie watoto wake. Yeah, plus we have the wedding arrangement and everything. Amekuwa support kubwa sana kwetu.
Oh, so babako alienda majuu before ingie hiyo kazi yako ya KDF ama?
Nimekuwa tu kwa hiyo kazi ya KDF, ndo akaenda huko majuu. Hata ilifika point akaniambia, "Ai my daughter, acha na hiyo kazi sasa, focus on business and everything." Nikamwambia kazi siwezi kuiacha, 'cause hii kazi ndio imetufikisha mahali tumefika. Before tupate kila kitu, I was still working here.
Oh.
Yeah, and I still love the job na nataka kuendelea na hii kazi. That's why bwanangu ni yeye mwenye anasimamia biashara zetu.
Wewe ndiye anasimamia. Unamtrust?
Kabisa, I trust my man. Na nampenda tena zaidi.
Unampenda, uko sure?
Kabisa, hata mimi najua ananipenda.
But hii surprise yako leo, hii itamkuta. So uko sure ako kwa nyumba leo, ndio maana unasema tuende kwa nyumba umproposie.
Yeah, being a weekend, nafikiria ako nyumbani. Yeah, na nafikiri pia ni wakati mwema kumpatia hiyo surprise, itakuwa a good time.
Oh.
Na nataka ukuwe hapo pia unisaidie, 'cause nimeona mambo umefanyia watu huko YouTube. It's amazing, amazing.
Yeah, no problem. So umesema unaitwa Sally.
Naitwa Sally, Sally ndo jina langu.
A KDF officer. Bidii kazi ya mademu huko inakwangaje huko? Unajua si tumezoea ni maboy ndio.
Si rahisi vile watu wanafikiria, watu wanafikiria ukiwa mwanamke vitu zinakuwa nyepesi zi. You work hard vile tu mwanamke ama mwanaume ana work hard. Yeah, ikifika kazini nyi wote mko equal. Yeah.
Oh.
Yeah, but it's a good job.
But mwanaume wako ameridhika na hiyo, si ndio? Ako sawa naye.
Kabisa, kabisa. Hata complain chochote, mapenzi yananoga tu. Yeah.
Ama sahii kuna mahali umepitia ndio ukaenda sahii unataka tuende tuone mume wako. Kuna mahali umepitia?
Amna.
Ama bado uko tu venye uliingianga na
Vile tu nilivyoingia hivyo hivyo ndivyo nimetoka, tena nauliza nitafika nyumbani saa ngapi?
ndio umetoka? So mahali ni bwana anaenda kuguza, hakuna mtu mwingine.
Hakuna mtu mwingine, ni Bwana tu, ni mimi na yeye. Hamna mwingine, ni mimi na yeye tu.
Ama yeye peke yake ndiye anaenda kuguza.
Yeye peke yake, hakuna mwingine, siwezi hata kampa mwingine. Maana ule tu ndo nimemwaminia. Hata mimi najua yeye hapei mwingine.
Ndio.
Ananisubiri mimi.
Anakusubiri wewe. Ah, hiyo ni vizuri hiyo.
True, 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 yeah. Inaitwa mapenzi ya ukweli, true love. Yeah.
Na wazazi wanajuana, wazazi wako wanamjua nini, wazazi wake pia nini, wazazi wako wanamjua na wazazi wake pia wanakujua ama ni?
Ndio, Nishamuintroduce kwa babangu, babangu anamjua. And that's why alitusaidia kujenga ile nyumba.
Oh, aliwasaidia kujenga.
Eh,
Na biashara zingine pia umesema babako amefungua zingine mnafanya nini naye?
kabisa kabisa, ambazo ndo bwanangu ndo ana manage for the meantime nikiwa kazini.
Oh.
Yeah, true.
Yeah. So guys, tukitoka hapa nataka tuende mpaka kwa hiyo nyumba yenu mnaishi na bwana wako, si ndio? Kama uko sure yenyewe wako kwa nyumba haina shida.
Kabisa.
Sawa. So apart from kumproposia unaweza taka tumfanyie nini ingine? Tuangalie simu tuone kama pia tukiangalia simu yako unajua pia wewe lazima tuangalie yako, si ndio?
Ami sina shida, yangu mweza angalia. Eh, yeah, me trust myself.
Hata saa hizi.
You can check my phone.
Yep.
Kwangu ule tu ndo, that's my guy, my guy, my guy. Hamna mwingine. Yeah.
So mmekaa naye for long sana.
Tumekaa for long, 8 years.
8 years. So hapo mpaka umeweka zile za kudate nini ndio mkoana.
Eh, zote kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi kudate, nini nini, zote zote. 8 years, everything 8 years. Yeah.
Oh, na sasa ndio mnaenda kuplan kufanya harusi.
Ndio hiyo sasa.
Proposing first. By the way, unajua hiyo kupropose ni kitu ya maana sana. Unajua watu wanaonanga maybe mtu anaenda kuproposia mtu wake, anamwekea kale ka kitu hapa.
Kabisa.
Eh, manze hiyo si rahisi pia. Unajua hii inaonyesha yenyewe you love your man. Unaelewa? Ama your man loves you.
Absolutely.
Unaelewa?
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Mapenzi yamenoga.
Mapenzi yamenoga.
Yeah.
Sasa si haina shida. So tutakati video, tufike kwa nyumba huko.
Ndio hiyo sasa.
Tukifika huko, najua atashangaa sana kutuona.
Mmekaribishwa, twendeni.
Ako free kuona na mambo na makamera.
Hizi hizi. Yeah. Bora ameniona kila kitu iko shwari, hana shida.
Alafu isikuwe eti unatuambia ni propose ama tunaenda kuangalia mambo zingine pia tupate ulimpigia simu ukamwambia tunakuja hivi na hivi, ukue hivi na hivi.
Hapana. Hata naweza kakuonyesha simu yangu, hatujaongea naye leo yote. Hata ajui ama ninaenda. Eh, sijamwambia.
Uko sure?
Kabisa kabisa. Nilitaka ikuwe surprise ile hata ajui. Anafikiri bado niko kazini. Eh.
Oh, sawa basi. Na mamako anajua unakuja?
Mamangu anajua nakuja, lakini hajui siku gani.
Oh, anajua unakuja lakini hajui ni siku gani.
Ndio hiyo, eh.
Oh, sawa basi.
Yeah.
Poa. Alafu siku umebeba ile vitu, unajua tukifika kwa kusema nataka nikushoot nini na nini, unaelewa?
Hapana, leo I'm in a good mood. Relaxed. Sijabeba.
Mbona umesema leo uko in a good mood?
Kwanza niko in a mood of ya mapenzi mapenzi. Nifanye proposal, tupendane na mpenzi wangu, maybe baadaye pia tuende dinner hivi.
Oh, mwende dina. Wewe Mswahili ama vipi bana?
Eh.
Unajua unafanya nianze kuongea Kiswahili ya Mombasa kule.
Ni vile nimekaa Mombasa for long kazi, so unakuta adaptation ya language. Yeah.
Haya basi sawa. So umesema sio kuna ile mood mzuri, si ya kazi lakini.
Si ya kazi. Leo niko na mood mzuri ya mapenzi mapenzi hivi. Eh.
Lakini uchapangi bwanako, si ndio?
Hamna, naheshimu bwanangu tena vibaya. Kwanza nikifika tu hivi tukimalizana mambo ya proposal, ni mkande kande kidogo before tuende dinner.
Oh, unamkanda kanda kidogo. But sasa hapo mimi sitakuwa ukimkanda kanda kidogo, si ndio?
Eh. Mbona ukue? Ah ah. Utakuwa ushaenda. Hayo ni mambo ya chumbani.
Hatuta rekodi ukimkanda kanda kidogo.
Ah ah, hiyo mtawezana, hapana. Hayo mambo yetu.
Yeah.
Yeah.
But unampenda, nimeona bedhei unampenda sana manzi. Na let us hope for the best, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Tupata maybe tupate kila mtu ako poa nini. Alafu hiyo box umenionyesha umeweka wapi?
Ah, sikuonyeshi tena, ndio hii tunaona tukishafika huko mbele.
Umesema hutaki kutuonyesha saa hizi.
Ah, sionyeshi. Nitaonyesha mpenzi wangu akishaitikia. Yeah.
Sawa basi poa. So wacha tuende kwa nyumba basi venye umesema hivyo.
Yeah.
Au akimsileta furugu.
Hamna vurugu, leo nimekuambia niko kwa mood nzuri. Yeah, I'm in love mood.
Hujabeba hiyo, umebeba hiyo kitu? Hiyo mnabebanga saa zingine.
Sijaibeba kwa leo. Sijaibeba kwa leo.
Uko sure? Unajua nyinyi mnasemanga hivyo?
Ah, ah, sure, kwa leo sijaibeba.
Ah, nyinyi mnasemanga hivyo.
Yeah.
Tukifika huko alafu tena mambo ianze hivyo na hivyo. Mbona?
Hamna, today is a different day, it's a special day.
Special day to your husband.
Yeah, to my husband and me.
Yeah.
Yeah. Ni siku ya mapenzi ya wapendanao. Yeah.
Sawa basi poa. But you are so lucky manzi. Kujengewa nyumba na mzazi hiyo si kitu rahisi.
Thank you.
Pia mzazi kukusupport, kukuwekea biashara si kitu rahisi. Alafu pia ni wewe unapambana.
Ukweli, ukweli.
Hata kama babaka alikuambia wewe unataka kuachia hiyo kazi, bado ulimwambia wacha niendelee kufanya hii kazi. Juu pia ndio imekulea. Si umesema pia ulikuwa unasupport babako ukifanya hiyo kazi, alafu ndio pia akapata hiyo chance ya kwenda USA, akaanza kukusupport pia, si ndio?
Ndio hiyo sasa. Eh, kabisa.
But au pia mamako ako fiti, si ndio?
Hata yako poa.
Ako poa. Haya basi poa.
Yeah, so guys, umesikia story venye imekuwa manze. Wacha tuende kwa nyumba kwa Sally.
Sally.
Unaelewa? So hiyo nyumba ni kama wewe na babako ndio mlisaidia mkajenga. Bwana yako hakuna kitu alicontribute ama?
Not really. Most of it is my father.
Oh.
Ni alileta a lot of contribution in the building.
Oh, na biashara kuna kitu yenye bwana yako alicontribute ama ni ako tu hapo kumanage tu?
Ana manage tu, alafu babangu vile ameona tunapendana, so he doesn't mind.
Oh, he doesn't mind.
Yeah.
Unajua pia kuna wenye unapatanga wanadharau bwana juu unaona ni kama hakuna kitu amecontribute kwa familia, unaanza kumdharau juu wewe ndio uko na doo. Unaelewa? Hiyo sio vizuri, si ndio?
Yeah, nakuelewa.
Watu wanafaa kupendana equally, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Msilete mambo mingi, oh juu wewe ndio umeleta pesa, wewe hauna hii, si ndio?
Ah, ukweli ukweli. Mi napenda bwanangu vile ako.
Yeah.
Na hiyo pia imetufunza mengi because we have grown as a couple. Yeah.
Sawa basi poa. Yeah, so guys, stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Mtufuate tu na Sally tuende mpaka kwa hiyo nyumba apropose bwana yake. Hakuna kama kuna ring hapa ama nini, so sitaki kusema hapa saizi, tuende tuone venye anaproposia bwana yake. Na amesema akushua bwana yake kwa nyumba saizi, but sasa hakuwa amemwambia, so amepewa long holiday, hana mzigo yoyote, kuna mahali amesema ameacha. Kwanza nataka kumake hii siku ikuwe special day to her husband, unaelewa? Yeah. So stay tuned. Acha tufike huko tuone mambo itakuwa namna gani. Si ndio? Unaona ameficha hiyo box, ndio umeficha kwenda huko nyuma.
Hamuoni chochote.
Yes,
Until my husband gets it.
yeah, basi poa. Yeah, so stay tuned. Wacha tufike huko tuone mambo itakuwa aje. Yeah, si ndio? Alafu pia niliona ni kama uko na gari, alafu kaacha mahali, si ndio?
Yeah, 'cause nikienda na gari atajua nimekuja. But nataka ikuwe surprise, unajua, asijue naenda. Yeah.
But unapambana, umejipanga vizuri.
Maisha ni kupambana.
Yeah.
Yeah.
Ni hivyo ndio inafaa, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Mwanamke pia ni kupambana.
Ndio hiyo kabisa.
Yeah, so watu wapambane. Sawa.